Tulie sasa, Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, karibu wasalimie wanasiha.
Sanya Juu oye! Barabara oye! Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nashukuru. Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, wenyeji wetu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na waheshimiwa wote wenyeji wa upande huu wa Bunge, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa huku, lakini kwa umaalumu nitambue uwepo wa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi ambaye tunaye hapa leo kwa makusudi ya kuja kuangalia utekelezaji wa ilani ya uchaguzi, lakini na viongozi wote mlokuwepo, habari ya asubuhi. Ndugu zangu, tuko kwenye ziara rasmi Moshi. Nilipita hapa mwezi wa 9, nilipita pita maeneo yenu na nikaahidi nitakuja kufanya ziara. Niko kwenye ziara rasmi, nimeanza na mkoa wa Kilimanjaro, baadaye nitakwenda Arusha. Tunapita kuangalia yaliyotendeka, lakini pia kuangalia changamoto zilizopo. Na hapa naona mabango mengi mengi. Kuna migogoro ya ardhi, kuna migogoro ya maslahi ya wafanyakazi. Naomba maafisa wangu wakusanye yote, alafu tutakwenda kuyafanyia kazi. Yakusanyeni, yakusanyeni yote, mubebe kama kawaida yetu, tutakwenda kuyafanyia kazi. Kwa hiyo ndugu zangu, tupo kwenye ziara kuangalia yaliyotendeka, lakini pia na changamoto. Na kama nilivyosema, changamoto tutakwenda kuzifanyia kazi. Lakini kwa upekee niwapongeze kwa barabara hii. Ahadi yetu Chama cha Mapinduzi ni kuangalia kero za wananchi na kuzifanyia kazi. Barabara hii ilikuwa ni kero ya siku nyingi, na kama alivyosema mtendaji mkuu wa TANROADS kwamba barabara hii inajengwa kwa awamu. Tumefanya awamu ya kwanza, hii ya pili, lakini kuna awamu ya tatu iliyobaki ya kilomita 44. Usanifu wa eneo hilo uko tayari, kilichobaki ni kutoa fedha na kuimalizia. Na kwa bahati nzuri barabara hii imo ndani ya ilani ya uchaguzi. Kwa hiyo kwa hakika kilomita 44 tunakwenda kuzimaliza. Ndugu zangu, natambua kwamba upande huu kuna changamoto nyingi zikiwemo kidogo upatikanaji wa maji. Najua migogoro ya ardhi ndio changamoto kubwa. Niwaahidi, tumeshakusanya changamoto zote, tunakwenda kuzichambua, na kama nilivyosema, sisi ni watumishi wenu, kazi yetu kutatua wakabili. Lakini niwaombe pale ambapo serikali na chama wamekuja na kuzungumza nanyi wananchi na kutatua changamoto, naomba sana viongozi wa maeneo haya washirikiane na serikali ya mkoa, serikali ya wilaya na serikali kuu kusimamia utatuzi wa changamoto. Haipendezi changamoto inatatuliwa, ukija tena changamoto ile ile ipo, haipendezi sana. Kwa hiyo niwatake serikali ya mkoa na viongozi wa upande huu, tunaposhirikiana kutatua changamoto, basi wote tusimamie. Najua migogoro ya ardhi ndiyo swali kubwa huku. Najua pia kwamba kuna wananchi ambao wako kwenye maeneo ya serikali na wananchi wale wanatakiwa kuondoka kwenye maeneo ya serikali.
Niwaahidi tunakwenda kuangalia vizuri na tuone usuluhishi wa matatizo hayo. Vinginevyo, ndugu zangu, serikali yenu tupo kuendeleza mema yote yaliyoanzishwa na awamu za nyuma, na sisi kuleta mema mapya na kuendelea na kazi. Niwaahidi masuala ya elimu, afya, umeme vijijini na masuala ya maji yote tunakwenda kuyafanyia kazi. Mmesikia juzi tumezindua mpango mkubwa sana wa kuleta maendeleo vijijini na kuondoa changamoto zilizopo. Bila shaka Kilimanjaro na wenyewe wamepata mgao wao kwenye mgao ule. Utakuja kwa wananchi kutatua changamoto, na kazi ya kutafuta fedha nyingine za kutatua changamoto za wananchi inaendelea. Na waomba dumisheni amani na utulivu kwenye maeneo yenu ili serikali tupate wasaa mzuri wa kufikiri wapi tupate fedha ili kumaliza changamoto zinazowakabili. Kwa ndugu zangu, niwashukuru sana sana kwa ujio wenu hapa, kwa kuja kunikaribisha na mapokezi haya mazuri. Kama nilivyosema, leo kutwa nzima niko upande huu wa ziara, nikitoka hapa na kwenda kufungua au kuweka jiwe la msingi, kufungua daraja ambalo limejengwa maeneo ya Uru, ndio Uru Rau, maeneo ya Rau. Lakini pia nitakwenda hospitali ya Mawenzi ambako zamani ninywe maji kidogo. Imekuanguka. Nitakwenda pia hospitali ya Mawenzi ambako tunakwenda kuweka jiwe la msingi wa jengo kubwa la huduma za mama na mtoto. Lengo ni kutoa huduma bora kwa mama na mtoto ili tupunguze vifo vya wanawake wakati wa kujifungua, lakini na watoto wachanga pia. Kwa hiyo niwaahidi kwamba tupo kumaliza changamoto zinazowakabili. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba mniruhusu sasa niendelee na ziara, lakini niwaahidi huu sio mwisho, na kwenda kuziangalia changamoto tulizozikusanya, tutarudi na majibu ya changamoto zile. Asanteni sana na naomba mniruhusu sasa. Asante sana.
Asante, naomba tupige makofi mengi ya kutosha Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anatuaga.
Moshi oye! Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan oye! Haya, naomba tuketi tuwe wasikivu kumsikiliza rais wetu.
Nakushukuru ndugu yangu Shaban Kisu kwa kunikaribisha niongee na hadhira hii. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kilimanjaro ndugu yetu Steven Kagaigai, pamoja na sekretariat ya mkoa, wote mlioko hapa, waheshimiwa machifu wenzangu na wazee wa Kilimanjaro, waheshimiwa mawaziri na manaibu mawaziri mlioko hapa, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi pamoja na uongozi wa mkoa na wilaya, kamati za ulinzi na usalama mkoa, waheshimiwa wabunge wote mlioko hapa, wakuu wa wilaya kiongozwa na mkuu wa wilaya mwenyeji, meya wa mji huu wa Moshi, waheshimiwa madiwani na viongozi wa ALAT, viongozi wa dini, viongozi wa vyama mbalimbali vya siasa mliopo, Mwenyeji wetu Profesa Alfred Sife ambaye ametukaribisha kiwanjani hapa, viongozi wa taasisi za umma na taasisi binafsi, ndugu zetu wasanii ambao wametuchangamsha hapa tusisinzie, wanahabari, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nawashukuru sana. Waheshimiwa ndugu zangu wananchi wa Kilimanjaro, niungane na wengine kumshukuru Mungu kwa kutujalia leo kukutana hapa kwa wingi hivi. Lakini nishukuru pia uongozi wa mkoa na wilaya zote za mkoa huu kwa mapokezi, makaribisho na ratiba nzuri ya ziara yangu. Nishukuru pia uongozi wa Chama cha Mapinduzi mkoa huu kwa kushirikiana vizuri na serikali na kufanya ziara yangu hii kuwa nzuri. Nawashukuru pia wananchi wote wa Kilimanjaro. Kila nilipokwenda mapokezi yalikuwa mazuri, watu ni wengi sana. Na hii ni ishara kwamba wananchi wanahitaji kutembelewa na viongozi wao. Ndugu zangu, nipo Moshi kwa siku mbili. Ya kwanza leo, nitakuwepo kesho pia. Leo nimefanya kazi tatu kubwa: ufunguzi wa barabara ya Bomang'ombe Sanya Juu, lakini daraja la Rua, na pia kwenda kuangalia ujenzi na kuweka jiwe la msingi pale hospitali ya Mawenzi. Na kazi ya nne leo ni hii ya kuzungumza na wananchi. Naomba mnisamee, sauti inakataa kataa, lakini nitajitahidi. Natamani ningekuwa naweza kuzungumza kama Mheshimiwa Ummy. Lakini nadhani na uzee nao. Kilimanjaro oye! Ndugu zangu, nimesimama hapa, mengi yalishasemwa. Kila mbunge alishasema, mkuu wa mkoa amesema, mwenyekiti wa chama mkoa amesema, mawaziri wamesema. Kwa hiyo mimi sitayarudia walioyasema, lakini inanipa faraja kwamba unakaa kitako na unasikia watu wanatoa ushuhuda wa yaliyofanyika. Ningesimama mimi na kusema hapa, mngesema anajisifu, anasifia serikali yake. Lakini vizuri wamesema wabunge ambao wako kwenye majimbo na wengine mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia mkuu wa mkoa. Kwa yale walioyasema sitayarudia. Langu mimi sasa nimekuja kuwashukuru wananchi wa Kilimanjaro. Nilipata nafasi ya kupita Kilimanjaro, lakini nilipita kwa kazi maalumu ya kuandaa filamu yetu ile ya kuitangaza Tanzania. Kwa sikuwa na muda mkubwa na mzuri wa kuzungumza na wananchi, lakini niliahidi kwamba nitarudi na leo nimerudi. Kurudi kwangu ni kuja kuwashukuru wananchi kwa kazi nzuri sana mlioifanya mwezi wa 10 mwaka jana. Wananchi wa Kilimanjaro mlituthibitishia mwaka jana mwezi wa 10 kwamba lile likizo mlilotoa kwa Chama cha Mapinduzi liliisha. Lile likizo la kukaa bila maendeleo limeisha. Na mkasema sasa tunataka maendeleo. Na kwa maana hiyo mkarudisha Chama cha Mapinduzi madarakani. Nawashukuru sana. Ile ilikuwa kazi nzuri sana. Ndugu zangu, Jengine ninalowashukuru ambalo nimesikia hapa limefanywa kwa kiasi kizuri sana ni swala zima la chanjo. Wananchi wa Kilimanjaro, kama takwimu zilizotoka hapa, chanjo zote tulizoleta Kilimanjaro zimemalizika na tukaongeza, na zenyewe zinakaribia kumalizika. Na washukuru sana sana sana. Nawashukuru kwa sababu kuchanja kunatupunguzia gharama kubwa sana, na kutupunguzia gharama za matibabu, lakini zinatupunguzia gharama za kupoteza watu wetu, nguvu kazi ndani ya nchi yetu. Tukikaa bila kuchanja, maradhi yale yakiingia yanaingia kwa kasi sana, yanaingia kwa maumivu makali sana. Tunajitahidi lakini tunapoteza watu. Kwa hiyo tuna hasara ya kutumia gharama, lakini tuna hasara ya kupoteza watu. Kuchanja kunasaidia. Nimeingia Kilimanjaro nikawa nawaambia wenzangu, mbona huku watu hawana habari kabisa? Na kwa takwimu tulizo nazo Kilimanjaro, Moshi, tumepoteza watu kiasi, lakini watu hawana habari, wanajitembelea tu, hawana barakoa, hawana chochote. Lakini nimekaa na mwenyekiti wa chama pamoja na mkuu wa mkoa akanambia tumeshachanja. Tumeshachanja, kwa hiyo watu wana imani, wanajiamini. Lakini ndugu zangu, pamoja na kuchanja, naomba tuchukue hadhari kubwa, kwani haya mambo bado yapo. Ingawa kama umechanja yakikupata hayaji kwa kiasi kile, lakini tuchukue hadhari. Nawashukuru sana kwa hilo, na kama zitahitajika chanjo zaidi, bado stoki tunayo nzuri, tunaweza kuleta wananchi wakafaidika na hilo. Ndugu zangu, katika ziara yangu leo, kama nilivyosema, nimekuja kuangalia miradi ya maendeleo, lakini pia kuangalia changamoto zinazowakabili wananchi, ili tukakae, tuzichambue, tuzifanyie kazi na tulete jawabu za machangamoto yale. Leo hii tumekwenda kuweka jiwe la msingi. Kwanza tumekwenda kuzindua barabara ile niliyoitaja Bomang'ombe kwenda Sanya Juu, na najua katika barabara ile bado kuna kilomita 44 hazijajengwa kuelekea mbele Elerai nadhani, na kilomita zile tayari tumeshazifanyia upembuzi yakinifu. Kinachoendelea ni kwenda kutafuta fedha na tuzimalize kwa kiwango cha lami. Lakini pia tumekwenda kuweka jiwe la msingi kwenye daraja pale Rua. Daraja lile ikimalizika litarahisisha usafiri wa wananchi na usafirishaji wa bidhaa kwenda maeneo mengine mpaka nchi jirani. Na niwaahidi kwamba ikifika Januari mwakani daraja lile tunakuja kulifungua limemalizika. Lakini vile vile tumekwenda hospitali ya Mawenzi, nimeona jengo jipya linalojengwa la huduma za mama na mtoto. Lile jengo limeanza muda mrefu, lakini kwa sasa hivi kasi inakwenda haraka. Palibakia bilioni 6 jengo limalizike. Nimekuja na bilioni 3 tayari zimeshaingia, na kwenda kutafuta bilioni 3 jengo limalizike na lianze kutumika kama lilivyokusudiwa. Lakini mbali na jengo lile, hospitali ya Mawenzi ni hospitali ya zamani sana, na hali yake kwa sasa hivi kuita hospitali ya wilaya haina hadhi hiyo. Kwa tunakwenda kutafuta fedha kiasi cha bilioni 1 mpaka bilioni 1 na milioni 500 kuja kuijenga vizuri hospitali ya Mawenzi ibakie kama hospitali ya rufaa ya wilaya. Ndugu zangu, mbali na hayo niliyoyaona, lakini bado kuna mambo mahsusi ambayo aidha yamezungumzwa na wabunge hapa au tunayo katika taarifa zetu na yanataka kutupiwa macho. Lakini nianze na yale ambayo wabunge wameyazungumza, na nianze lile la wilaya ya Moshi au mji wa Moshi kuwa jiji. Ndugu zangu, hapa inabidi tuangalie vizuri. Mji wa Moshi unadaiwa kuwa jiji, Lakini vile vile halmashauri ya Vunjo na wenyewe Vunjo wanataka kuwa halmashauri. Lakini ukitoka Moshi kwenda Vunjo ni kilomita si zaidi ya 20 au 25. Sasa aidha Vunjo ivunjwe tufanye jiji litanuke au tufanyeje? Moshi oye! Lakini pia kuna suala la vigezo ambayo tukiangalia bado mji wa Moshi haujafikia. Lakini niwaambie serikali tutalifanyia kazi. Tutaangalia uwezekano wa yote, kuvunja Vunjo ingie jijini au jinsi tutakavyoona inafaa kulingana na vigezo vilivyopo. Lakini la pili ni lile la kufufua viwanda, na hii ndiyo dhamira yetu. Tunaposema Tanzania ya viwanda, tunataka viwanda vyote vilivyopo nchini vifanye kazi. Kama mnakumbuka, nilifanya mabadiliko kidogo pale hazina, nikaweka msajili mpya wa hazina ambaye sasa anakwenda kasi kuangalia viwanda vilivyoko pale kwa msajili, lakini na mali zote na jinsi ya kuziweka kwenye matumizi. Kwa hiyo viwanda vya Tanneries, Magunia Tanzania na Kibomach tutaangalia nini cha kufanya. Tutataka mawaziri waje kuviangalia pamoja na msajili wa hazina na tuone tunafanya nini. Kwa sababu unajua tukifufua viwanda, ajira za vijana hapa ndipo zinapopatikana. Kwa ndugu zangu, hili nalo tuko nalo na tunalifanyia kazi. Mambo mengine ya barabara, migogoro ya ardhi yameshazungumzwa. Lakini niseme jambo moja hapa. Unajua kuna hadithi ya mtu ambaye alipata ajali ndogo, kidole kikaumia. Akawa analia, atavaaje pete? Nitavaaje pete? Kilio cha kweli kweli. Lakini alisahau kwamba kuna wanadamu wengine hata kidole cha kuvaa pete hana. Yeye chake kimeumia tu. Sasa ndio haya ya wabunge wenu hawa wa Kilimanjaro. Kila mtu analilia barabara ya lami kilomita 7. Wakati maeneo mengine ya Tanzania kuna vumbi kilomita 200. Kwa hiyo tunakwenda hatua baada ya hatua. Moshi mtasubiri kidogo. Kwa vile barabara zinapitika zile kilomita 7 7, uchumi ukikua zaidi tutakwenda huko. Lakini kwanza tunatandaza kwa Tanzania nzima wote, angalau tuwe na barabara za changarawe kabla hatujaingia kwenye lami. Lakini pia sera yetu baada ya kuunganisha mkoa kwa mkoa wa Tanzania, tulisema tunaunganisha wilaya kwa wilaya za Tanzania. Hiyo kazi bado tunaendelea nayo. Lakini papo hapo tukasema tunakwenda na barabara za vijijini ili mazao yatoke. Kwa tunapokwenda barabara za vijijini, lengo ni kuzifanya zipitike siku zote, misimu yote. Hiyo ndo kazi tunayoifanya chini ya TARURA, isipokuwa kwa barabara za miji hizo tunazitandaza lami, na tutaongeza pesa nyingi na utaalamu mwingi TARURA ili waende haraka kwenye kufanya kazi hiyo. Tunataka mazao yote yanayolimwa Tanzania yatoke mashambani yaende masokoni ili wakulima wetu wanufaike, na ndio maana tumeamua kumwaga fedha nyingi barabara za vijijini chini ya TARURA ziweze kufanyiwa kazi. Lakini jengine lililopo hapa, tunajua kwamba pale Mwanga stendi haiko vizuri, na tulishawaambia halmashauri wapeleke maombi yao TAMISEMI na serikali tutaangalia jinsi ya kufanya tupate fedha ya kujenga stendi ya maana pale Mwanga. Swala jingine ni maji pale Same, Mwanga na kwenda upande wa Tanga, lakini pia Siha na njia panda pale Vunjo. Tunajua kuna matatizo makubwa ya maji kwenye maeneo haya, lakini wabunge wamesema hapa tunajitahidi kueneza fedha kuondosha matatizo haya. Na kama nilivyosema mapema, mradi wa Same Mwanga sasa tumeupania kwa sababu ni mradi wa siku nyingi.
Na unakosesha maji watu wa eneo kubwa. Kwa hiyo tumeupania kwenda kuumaliza ili tuondoe tatizo la maji upande ule. Si vivyo hivyo, lakini pia pale njia panda Vunjo, kutokana na kukua kwa wingi wa watu, maji yaliyopo hayatoshi. Tayari kuna fedha tumeitenga ya kwenda kuondosha tatizo hilo. Niwapongeze sana mkoa wa Kilimanjaro. Swala la umeme vijijini bado vijiji 15, 16, hivyo tunakwenda kuvimaliza kufumba na kufumbua, na ikifika mwaka 2023 au mwisho wa mwakani tayari Kilimanjaro yote inawaka umeme. Kwa hiyo hongereni sana. Kuna swala la hospitali ya wilaya pale Mwanga. Najua kwamba kuna hospitali ya wilaya lakini imejengwa mbali, imejengwa maeneo ambayo gari hazifiki, na tayari halmashauri pale wameshatenga eneo la kujenga kituo kikubwa cha afya, na sisi serikali tunakwenda kuwaunga mkono ili kituo kile kijengwe na kitumike kama hospitali ya wilaya, na kwa maana hiyo Same mtakuwa na hospitali mbili za wilaya. Ndugu zangu, namuona Mheshimiwa Mkenda ananitizama hapa, sijasema maji Rombo, lakini kama alivyosema kuna bilioni 36 tayari tumeshazitenga ambazo tunakwenda kuzihangaikia zipatikane ili mradi wa maji kule Rombo uweze kutekelezwa na maji yapatikane kwa vizuri. Mbunge wa Same alizungumzia swala la tozo ambalo nami nataka nilitilie mkazo. Ndugu zangu, udume wa mwanamume ni kujitegemea na uimara wa nchi ni kujitegemea. Tumeanzisha tozo hizi za miamala ambazo kabla kupata fedha hii tulioitandaza nchi nzima ilikuwa inakwenda kutusaidia kujenga madarasa. Kwa kipindi cha miezi mitatu ambacho tumeanza hizi tozo, tayari tumekwenda vituo karibia 200 sasa hivi vinajengwa maeneo mbalimbali, lakini na madarasa 500 yanajengwa kabla kupata fedha hizi ambazo zimekwenda kote. Kwa hiyo niwaambie kwamba hizi fedha zilivyokuja kwa mkupuo ni bahati na uhusiano mzuri na tuliko ziomba na kuzikopa. Lakini kama nchi lazima tuwe na chanzo chetu, na chanzo cha elimu na afya ni hizi tozo ambazo tumezisema. Zilipigiwa kelele nyingi sana, lakini nataka niwaambie, mwezi mmoja baada ya Tanzania kuweka ile tozo, tunasoma kwenye habari na magazeti, Uingereza nayo imeweka tozo za aina hiyo hiyo zinakwenda kwenye sekta ya afya. Kwa hiyo tulilolifanya Tanzania sio jipya, sio geni, na kumbe ni jambo la kuigwa na maeneo mengine. Kwa hiyo niwaambie kwamba tozo zetu tunaendelea nazo pamoja na kupata fedha ile. Mmesikia hapa, fedha ile inakwenda kujenga madarasa ya sekondari, yanakwenda kujenga madarasa kwenye shule shikizi, lakini bado tuna shule za msingi. Watoto wetu wanaoingia kila mwaka kwenye shule za msingi, idadi inakuwa kwa sababu ya elimu bila malipo. Kwa hiyo bado uhitaji wa madarasa kwenye shule za msingi bado upo, na ni fedha ya tozo itakayokwenda kutufaa katika kuondosha kadhia hiyo. Kwa ndugu zangu, niwaombe sana tushikane, tuendelee ili tuende tukafanye mambo yetu kwa manufaa na maendeleo ya taifa letu. Kumezungumzwa hapa haja ya kuruhusu watu kule mlima Kilimanjaro. Sijui kama nimelipata ili jina vizuri, nusu maili, si ndio? Kumezungumzwa hapa swala la nusu maili na Kinapa. Nataka niwaambie shughuli za wanadamu ni lazima ili tupate maisha, lakini na shughuli za kuhifadhi maeneo yetu yana ulazima pia. Eneo lile lina hifadhi nzuri, tunahifadhi mlima wetu wa Kilimanjaro. Nataka niwape taarifa, wakati tunafanya Royal Tour Tulikwenda juu ya mlima Kilimanjaro kwa kutumia ndege, tukauzunguka mlima si chini ya mara 5-6 na kuchukua picha. Hali ya mlima wetu kule juu sio nzuri, ile theluji inayayuka na mlima unamong'onyoka. Sasa tusipotunza huku chini tukapanda miti ya kutosha, na Kinapa mwakani nadhani wana miche zaidi ya 1000 inakwenda kupandwa kule, au 100,000 inakwenda kupandwa kule. Niwaombe wananchi, twende tutunze yale maeneo. Shughuli zetu muhimu, lakini na mlima ule pia ni muhimu kwetu kama taifa. Kwa hiyo tutunze mazingira ili mlima wetu ule uweze kuwepo na ubaki na hali yake kama ulivyo, au theluji iweze kurudi kule juu, ili uwe na sifa ile ile inayotuletea sifa ulimwenguni na inayotuletea wageni wengi sana. Vinginevyo tukisema turuhusu tu watu waingie, sifa ya mlima ile inapotea, na Tanzania kuwa ina mlima mkubwa ndani ya ulimwengu, nayo sifa hiyo tutaipoteza. Kwa hiyo hili tutalifanyia kazi la nusu maili, tuone jinsi wananchi wanavyoweza kukaa, lakini na hifadhi iendelee ili mlima wetu ule usipoteze hadhi. Ndugu zangu, swala jingine ni skimu za umwagiliaji maji. Nimemsikiliza vizuri mbunge wa Moshi Vijijini analalamikia maji ya kumwagilia, lakini wengine wanalalamikia maji ya kunywa. Kwa hiyo mnaona haja za binadamu zinavyopishana. Mwingine hana maji ya kunywa, lakini mkoa huo huo mwingine anasema mimi nataka maji ya kumwagilia. Kwa hiyo pamoja na kwamba kumwagilia nako ni muhimu, lakini maji ya kunywa ni muhimu zaidi. Waziri wa Kilimo amesema kuna fedha tumetenga zimeshakwenda, tutakwenda hatua kwa hatua, lakini nguvu kubwa tutaiweka kwenye maji ya kunywa kuliko maji ya kumwagilia. Kilimo nacho ni muhimu. Tunajua tukilima vizuri tutapata fedha nyingi na tutakuwa hatuna uhaba wa chakula, lakini na maji ya kunywa nayo ni muhimu ili mkulima aweze kwenda na afya kwenye kulima. Mambo mengine nadhani yote nilishazungumza. Yote nilishazungumza, na niwaambie tu kwamba kesho nitakuwa pale KCMC. KCMC pale kuna mradi mkubwa unajengwa. Serikali tuna mkono wetu. Niwaahidi tu kwamba tunakwenda kumalizia, kama kulikuwa na ukwamaji, serikali tunaenda kumalizia ili huduma za jengo lile linalojengwa zipate kupatikana. Tunajua kwamba kuna wafadhili ambao wako tayari kuleta vifaa tiba, wanasubiri jengo limalizike. Kesho nakwenda kuona, taweka jiwe la msingi, lakini niahidi kwamba tunakwenda kumalizia ili huduma zinazokusudiwa zipatikane pale. Na ni huduma bora, ni huduma muhimu, huduma za kibingwa. Na sisi tutasikia fahari KCMC wakitoa huduma hizo za kibingwa, na itakuwa ni msaada mkubwa kwa nchi yetu. Kwa hiyo kesho nitafanya kazi hiyo. Ndugu zangu, baada ya kusema haya, niwashukuru tena na tena kwa mapokezi mazuri. Hii nadhani ni ziara yangu ya pili ya kikazi nje ya makao makuu Dodoma. Nilianza Mwanza nadhani, na hii ni ya pili. Napita Kilimanjaro na kwenda Arusha na kwenda kufanya kazi nyingine kidogo, kumpokea rais wa nchi jirani anakuja kwetu, na baada ya hapo nitaona nielekee wapi. Safari ya kuzunguka mikoani nimeianza sasa. Madhumuni ni kwenda kuangalia changamoto, maendeleo, ili tukae tuyafanyie kazi na tuondoshe kero za wananchi. Nikiwa Moshi kuna mabango mengi sana, maofisa wangu wameyakusanya. Tunakwenda kuyakalia kitako, tuyafanyie uchambuzi, tujue wananchi wanatuelekeza nini na halafu tutekeleze. Tutarudi na majawabu ya mabango yale. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, niwashukuru tena na tena, nimuombe Mwenyezi Mungu atubariki, aibariki nchi yetu, awabariki wa Tanzania, na niseme Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi tunaiendeleza.
Nayo yasikia yote ni kuendeleza kazi tuliyoianza ndani ya awamu ya 5, tunaiendeleza awamu ya 6 na tutakwenda mbele mpaka utakapofikia. Asanteni sana kwa kunisikiliza.